Utajitambulisha. Uko tayari? Utajitambulisha kwanza majina yako.
Kwa jina naitwa Bandaboy, msemaji la Mwenge.
Jina ya kiserikali, samahani.
Brian Ibrahim.
Naam.
Brian Ibrahim.
Brian Ibrahim. Timu yako ndio ambayo inatajwa kusababisha hiki ambacho kinaendelea.
Ndio. Ndio.
Wewe kama shabiki kwenye haya matukio tangu jana yalivyotokea mpaka leo, umeridhishwa na hiki ambacho kimefanyika mpaka sasa?
Mimi naungana na viongozi wa Simba 100%. Tena naungana nao, naomba isiwe hapa, iwe mwendelezo. Ndani ya siku mbili asipopatikana hatia ifanya tukio la jana, Simba tutaleta timu mpaka ligi iishe.
Kuna mashabiki na nyinyi wa Simba wenzenu wakiwemo ambao wametoka mbali, wamesafiri kwa ajili ya kuja kutazama mchezo huu.
Ndio. Ndio.
Wewe binafsi ukiwatazama hawa ambao wametoka mbali kuja kutazama mchezo huu, hauoni kwamba pengine kama ingewezekana kwa timu yako kufanya namna mchezo ama uchezwe, au hawa mashabiki sasa baada ya hiki ambacho kimefanyika, namna gani ambavyo tunawasaidia kwenye
Binafsi kama mimi kwa kibinadamu nimeonea huruma sana toka mbali. Wengine wamekaa siku 4 njiani, kuna wafanya biashara vitu vyao wamepika futari zimeharibika. Lakini tukio hili leo sio leo kwa Simba kufanyiwa, tumefanyiwa Mwanza, tumefanyiwa KMC, tumefanyiwa leo. Kwa hiyo viongozi wako sahihi na hiyo fundisho. Kama itatokea kuna timu imefanya kosa iadhibiwe kwa hili iliyotokea leo. Kuna watu wameacha kazi zao moja humu uwanjani, watu wametoka mbali. Kwa hiyo tunaomba TFF, bodi ya ligi ichukue hatua kwa hizi timu mbili. Mmoja wapo washuke daraja au wanyang'anywe pointi ili jambo kama hili lisikarudia tena.
Asante. Sasa karibu. Wewe umesema umetoka Kagera?
Nimetoka Kagera ndiyo.
Anza kujitambulisha majina yako.
Kwa majina naitwa Elius Kirizanti, natoka wilaya ya Kyerwa mkoani Kagera.
Umesafiri kutoka Kagera kwa ajili ya kuja kutazama mchezo. Mchezo hautakuwepo kwa mujibu wa taarifa rasmi ambazo zimetolewa. Umeipokeaje taarifa hii?
Sema kweli, taarifa nimeipokea kwa mshtuko mkubwa, imeniumiza sana, hususan ukiangalia gharama ambazo nimetumia. Mimi huko Dar es Salaam sina ndugu, nimefikia guest mpaka sasa, nimefika Alhamisi. Kufika leo hii mechi inaahirishwa, ni mateso makubwa sana. Mimi nilichokuwa nakishauri viongozi wa Simba, ili swala na wenyewe waliangalia, wajitathmini. Wanapotaka kufanya maamuzi haya, waangalie nyuma ni nini tunaathirika sisi mashabiki, kwa sababu tumelipa gharama kubwa, tumeshalipia tiketi za kuingia na nili ndani, hatu mechi hamna. Mpaka sasa wanatoa tamko kwamba mechi hapana. Ni mateso makubwa ambayo tumefanyaje, tumeyapata. Tunarudije nyumbani? Tuna kinyongo. Mara ya kwanza mimi kuja kuangalia mechi huku da. Nitawaambia nini mashabiki zangu wenzangu walioko nyumbani? Ni maumivu makubwa. Ligi yetu, bodi ya ligi jitathmini. Licha ya Simba kususia hii mechi, walikuwa wanafanya mazoezi Bunju. Siku moja haiwezi kukuondoa mchezoni kama umejipanga. Yaani masuala ya Simba na Yanga yamewekeza kwenye ushirikina. Wangeleta timu uwanjani ikacheza, alafu baadaye sheria na zile kanuni za bodi ya ligi na TFF zikafuatwa, sisi tukapata burudani. Angalia mpaka sasa tunafukuzwa kama wakimbizi. Yaani utafikiri hatupo Tanzania. Tupo Tanzania. Unaona? Kwa kitu alichokifanya na viongozi wa Simba, wangetumia hata busara kuangalia tunaumia sisi mashabiki wa Simba, lakini mashabiki wa Yanga wanaumia. Kuna watu wametoka mbali. Ukihesabu kilomita za kutoka Kagera hadi Dar es Salaam ni kilomita nyingi sana. Unaona? Kwa ni mateso makubwa. Bodi ya ligi ijitathmini, wanaenda kutuharibia mpira wetu. Tunatazama na vilabu vingi, tunatazama na nchi nyingi, wanaenda kutuharibia mpira wetu. Wajitathmini. Timu ambayo itaonekana inaleta mzaa kwenye swala la kimichezo, faini haitoshi, inyang'anywe pointi na faini juu yake. Timu zitakuwa na adabu. Hizi Simba na Yanga zinatuharibia mchezo. Asante.